Karibu upate elimu ya usalama barabarani kupitia kipindi cha Kili Breakfast Show, na hii ni 87.5 Radio Kili FM, Radio Kili FM.
Sehemu ikishakuwa na katazo, maana yake ina katazo hapo huruhusiwi kuegesha.
Mm. Mm.
Lakini kama chombo chako kina dharura, bado unapaswa kutafuta sehemu salama, kwa sababu ukiegesha chombo cha moto sehemu ambayo sio salama, mwisho wa siku unaweza kusababisha ajali.
Mm.
Kwa mfano kama ulivyosema, labda chombo chako kimepata breakdown kwa wakati huu, sawa, kimeharibika ghafla, lakini hiyo sehemu kuna kibao cha katazo, maana yake kikisimama hapo ufanye utaratibu wa kukiotoa ile eneo ukipeleke sehemu nyingine, kwa sababu ukiendelea kuwepo pale, maana yake mwisho wa siku unaweza ukaleta madhara kwa watumiaji wengine wa barabara.
Mm.
Kwa mfano, gari limeharibika katikati ya barabara, umewasha taa za tahadhari kwa maana ya hazard, kuonyesha kwamba gari yangu imepata breakdown, imeharibika.
Mm. Mm.
Lakini wakati huo huo unatakiwa ufanye jitihada ya kutoa hilo gari hapo barabarani uliweke pembeni ambapo wenzako waweza kutumia barabara. Lakini wakati huo tayari umeshaweka alama za tahadhari, triangle reflectors, zile triangle.
Mm. Mm.
Umeshaweka vile vibao vya tahadhari kwamba hapa nimepata dharura, kwa hiyo wanaokuja wajue kwamba kuna mwenzetu amepata dharura. Lakini wakati mwingine hapo hapo unafanya utaratibu wa kulitoa hilo gari kuliweka pembeni ya barabara ili barabara itumike na watu wengine. Kwa hiyo sheria imeelekeza hivyo kwa sababu usipofanya hivyo unaweza ukaleta madhara kwa watumiaji wengine wa barabara.
Mhm.
Na ndio maana gari ikipata breakdown, hata sisi tunajua kwamba hii gari imepata tatizo, tutashirikiana na huyo mtu kuweza kwanza kusafisha barabara watu waendelee kupita, lakini kukupa msaada wa kukutoa pale uende sehemu nyingine ambapo ni salama zaidi ili watu waendelee kutumia barabara.
Mm.
Lakini unakuta mwingine hana dharura yoyote, hana tatizo lolote, lakini tu anataka kuongea na mwenzake ambaye yuko ndani ya gari, anasimama katikati ya barabara au kwenye kona, anafanya huduma zake nyingine.
Mm.
Huyu anakuwa amekiuka hiyo sheria na mwisho wa siku huyu anapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini jambo lingine, matumizi mengine ya gari barabarani vibaya ni swala la kushindwa kuheshimu alama za barabarani. Ndio hiyo sasa.
Mm. Mm.
Unakuta kibao kinasema hapa hauruhusiwi kuegesha. Unaona kuna P imechorwa afu imekatwa. Maana yake hapo hutaruhusiwa kuegesha chombo cha moto.
Mm.
Ukiegesha pale utakuwa umetumia barabara vibaya, lakini umevunja sheria ya usalama barabarani kwamba umeegesha sehemu ambayo haijaruhusiwa. Kwa hiyo namna hiyo unakuwa umevunja sheria. Lakini kutumia barabara wakati mwingine vibaya kwa vyombo vya usafiri, kuzidisha abiria, pia utakuwa umetumia barabara vibaya, kwa sababu sheria inasema kwamba abiria wanatakiwa wakae seat level, wafunge mikanda.
Mm.
Kuwajaza abiria na kuwaning'iniza, utakuwa umetumia barabara vibaya pia. Kwa hiyo pia ni kosa kwa mujibu wa sheria na unastahili kushtakiwa. Lakini jambo lingine wanasema kupiga U-turn kwa lugha ile ya mtaani.
Mm.
Lakini U-turn ni nini? Mtu anakwenda lakini ghafla anageuka anarudi alikotoka. Ndio wanasema kupiga U-turn.
Mm.
Na michezo hii wanafanya sana watu wa pikipiki, watu wa bajaji. Hawa pia wanatumia barabara vibaya. Na tumeshuhudia ajali nyingine zinatokea kwa design hiyo. Mtu haujui kama mtu anataka kugeuka arudi alikotoka. Kwa hiyo mmeongozana, ghafla yeye anageuka tu pale pale, anakata kona anarudi alikotoka. Wakati mwingine wanasababisha ajali. Hii ndio maana ya kupiga U-turn. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, haya ni makosa ambayo dereva hapaswi kuyafanya barabarani, na akiyafanya basi anastahili kuchukuliwa hatua za kisheria. Na matumizi mabaya ya vyombo vya moto barabarani ni moja ya makosa ya kibinadamu ambayo yanapelekea ajali kwa 80%.
Mm.
Maana yale makosa ya kibinadamu yanapelekea ajali kwa 80%.
Mm.
Kwa hiyo moja ya makosa ya kibinadamu ndio haya sasa: kuovertake vibaya sehemu zisizoruhusiwa, kupiga U-turn, sijui kuzidisha abiria, kwa kwenda mwendo ambao mwendo kasi, kuwapita magari sehemu ambazo haziruhusiwi. Haya ndio makosa ambayo mwanadamu anayafanya na ni makosa ambayo ni kinyume kwa mujibu wa sheria na yamekuwa yakisababisha ajali mara kwa mara. Kwa hiyo tunatoa wito kwa madereva kuto kufanya makosa haya ambayo yanaweza yakasababisha ajali barabarani.